Yule mzimu kazi yake nini? Na mbona hii kazi atakiwa afanye yeye?
Hawezi chochote zaidi ya sisi wenyewe.
Mwanangu, mwanangu, chonde chonde, naomba ukahitimishe.
Nakupenda sana mume wangu, ndio maana nimeshindwa kufanya yote haya, ni kwa sababu nakupenda.
Unamwamini Mungu?
Ndio namwamini na natamani kujisafisha kwa sababu nahisi nanuka. Nishaoa wanaume zaidi ya watatu, na wewe nilitakiwa nikuue, na nimeolewa zaidi ya mara tatu. Nilitakiwa nifanye hivyo ili kutimiza agano.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah alazim.
Na hela ya kodi niliichukua mimi ili wewe uweze kuja kuishi na mimi hapa ukweni, ili niweze kukuua na kutimiza agano. Naomba unisamehe mume wangu.
Sijali. Kesho itabidi wote wafe. Hakuna kuremba mwandiko hapa.
Mimi sikulazimisha nyie. Nyie ndo mlitaka msaada wangu. Mnashindwaje kumalizia masharti yaliyobakia ikiwa limebaki sharti moja tu? Mnataka niwafanye nini? Mnataka nianze na nyinyi? Nazungumza na nyinyi. Shindwa kufanya kazi inayotakiwa, basi tutakuonyesha kazi inafanyika vipi.
Mlihitaji nyinyi huu msaada, mlihitaji nyinyi huu msaada, nasi tukawasaidia kwa masharti, na wote mliyakubali na mliyaanza vizuri, lakini sasa hivi mmoja wenu anayakataa. Kwetu sisi akiharibu mmoja, mmeharibu wote. Hatuhitaji chochote zaidi ya kile ambacho tumekipanga. Mkirudi hapa, mrudi na iko kitu, na hakikisheni yasipite masaa 48, nikiwa na maana leo ndiyo mwisho, kesho tunataka kuhitimisha.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote hapa duniani, na ukubwa wa Mungu haulinganishwi na kitu. Binti, zungumza kila kitu ili tuweze kukusaidia.
Kama ningemuua mume wangu, basi ningekamilisha kigezo kinachotakiwa, kwa sababu nishaua zaidi ya mara kadhaa.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Sisi kwenye familia yetu tuna mkoba ambao unahitaji damu. Kila mwanakikundi anahitajika kufanya hivyo. Ni mimi tu nilikuwa nasubiria kuwafanya yote haya, na kama tungekamilisha kufanya haya, basi tungekuwa na uwezo wa kufanya chochote chini ya ardhi hii.
Pole sana binti. Uko tayari imani yako kumkabidhi Mwenyezi Mungu?
Niko tayari.
Basi sawa, jambo la heri. Tunaweza tukaenda.
Nimewapa zezeta, nimewapa hadi mke wangu, lakini bado tu. Na kwa nini mpaka G yeye ndo auwe? Mimi sina ua. Kwa nini kinahitajika si damu?
Kila kitu na masharti yake. Kwa kuwa tuliingia makubaliano wote, kwa hiyo lazima G auwe kwa mkono wake, kwa sababu hata yeye yupo kwenye mkoba.
Mmeniulia tu mume wangu bure bila hata kosa.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Mama! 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 Mama!
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hakuna atakayebaki kati yetu mume wangu. Hakuna. Hakuna atakayebaki kati yetu mume wangu. Hakuna. Tafuta atakayekupenda.
Nisikize binti. Sema ashhadu la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu an la
wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Astaghfirullah. Ameshafariki tayari.
Mwisho ubaya huwa na aibu kubwa sana. Mungu ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Tusiabudu chochote katika dunia hii zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kulitamka jina lake. Hakuna nafasi ya shetani, hakuna nafasi ya ibilisi, hakuna nafasi ya majini, hakuna nafasi ya wachawi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa nafasi ya uhai, basi nawe onyesha uhai wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kufanya mienendo yote Mwenyezi Mungu anayoitaka. Mwisho wa ubaya huwa ni aibu kubwa sana. Tutafute mwisho mwema. Alamsika, alamsika.